Waligani wewe mwanamichezo mwenzangu, basi kama bado hujasubscribe mpaka dakika hii hapa, mimi nikuombe uchukue japo hata sekunde moja uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zote za kimichezo pamoja na kiburudani hapa ndani ya Shujaa Media. Tukiangazia katika habari za kimichezo, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala la kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Pacome Zouzoua ambaye mechi dhidi ya Azam FC alionekanika kupata jeraha la goti, lakini cha kushangaza zaidi kiungo huyo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Yanga ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast, na jambo ambalo aliweza kushangaza sana mashabiki wa klabu hiyo ya Yanga kwamba inakuwaje Pacome majeruhi na kuitwa katika timu hiyo ya taifa. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe ameweza kusema kuwa wakati amefanyiwa vipimo na klabu ya Yanga na dokta akagundua kuna shida kidogo kwenye goti lake. Wakati huu imetokea neema ya kuitwa timu ya taifa ya Ivory Coast, Pacome akaomba ruhusa kwa viongozi. Sasa Ali Shaban Kamwe leo akizungumza na waandishi wa habari ameweza kuzungumzia hilo swala, na huyu hapa ningependa umsikilize anachoongea kuhusiana na Pacome. Bana, hiyo ni sauti ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe akizungumzia kuhusiana na kile ambacho walichokuwa wanajiuliza mashabiki wengi wa klabu hiyo ya Yanga kuhusiana na Pacome Zouzoua kwamba amepata shida kidogo kwenye goti, lakini pia katika timu yake ya taifa kuna madaktari wazuri na ana imani ataweza kupona kabla ya mechi hizo za kimataifa. Bana, hiyo ni taarifa ambayo sisi tunayo kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Young Africans. Basi kama kutakuwa na taarifa nyingine zote kuhusiana na kiungo huyo, sisi tutakupitishia hapa ndani ya Shujaa Media.